Tukisoma habari za Ayubu katika Biblia tunaona Ayubu akiwa ni mcha Mungu kweli kweli. Pamoja na Ayubu kuwa mcha Mungu, alikuwa ni tajiri sana. Ukisoma katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3 tunaona utajiri wa Ayubu. Ayubu alikuwa na kondoo 7,000. Pamoja na kondoo 7,000, Ayubu alikuwa na ngamia 3,000. Pamoja na kuwa na ngamia 3,000, alikuwa na jozi mbili za ng'ombe wa Maksai. Yaani alikuwa na wale ng'ombe wa kulima 1,000. Pamoja na kuwa na wale ng'ombe wa kulima 1,000, Ayubu alikuwa na punda 500. Pamoja na kuwa na punda 500, Ayubu alikuwa na binti wazuri watatu. Pamoja na binti wazuri watatu, Ayubu alikuwa na watumishi wengi sana. Taarifa zikaanza kuja. Taarifa ya kwanza ikamujia ya kwamba wale ng'ombe wake wote wakiwa wanalima wamevamiwa na punda wakiwa malishoni, wakachukuliwa na wafanyakazi wake wote wakauawa. Wakati huo huo, taarifa ya pili ikamwijia ikieleza kwamba wale kondoo wake wote wameteketea kwa moto. Na wakati huo huo taarifa ikamwijia kwamba Wakaldayo wamevamia ngamia wake wote na wamechukuliwa na wafanyakazi wake wote wameuawa. Na wakati huo huo akaletewa taarifa akaambiwa kwamba wale binti zake wote watatu wamefariki kwa kuangukiwa na nyumba iliyosababishwa na upepo mkali kule walipokuwa wameenda kwenye sherehe ya ndugu yake. Pamoja na magumu yote yaliyomkuta kwa wakati mmoja, Ayubu alichokifanya, alimshukuru Mungu, akapiga magoti, akasujudu. Katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 na ule wa 21 akasema, nilitoka tumboni mwa mamangu nikiwa mtupu, nitarudi nikiwa mtupu. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Kwa kuwa Ayubu hakumkufuru Mungu pamoja na magumu yote aliyopitia, kwa kuwa kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa kuwa hakuiba. Ukisoma katika Ayubu sura ya 42 mstari wa 12, neno la Mungu linaeleza kwamba Ayubu kwa sababu ya kuendelea kumtii Mwenyezi Mungu alimbariki zaidi ya vile alivyokuwa navyo baadaye. Neno linasema ya kwamba Mungu aliufanya mwisho wa Ayubu kuwa mzuri kuliko mwanzo, akampatia vitu mara mbili zaidi. Ayubu alikuwa na kondoo 7,000, baadaye akawa na kondoo 14,000. Alikuwa na ngamia 3,000, akawa na ngamia 6,000. Alikuwa na ng'ombe 1,000, akawa na ng'ombe 2,000. Alikuwa na punda 500, akawa na punda 1,000. Alikuwa na mabinti watatu wazuri, akapata mabinti watatu wazuri, lakini pia akapewa watoto wa kiume 7. Oh, huyo ndiye Mungu ninayemjua. Yamkini yapo mambo uliyoyapoteza katika maisha yako na yakakuacha ukiwa na vidonda kwenye moyo wako, lakini ukaendelea kumtumaini yeye aliyekupatia hapo mwanzoni. Yamkini ulipoteza kazi na ukabaki na vidonda kwenye moyo wako. Yamkini ulipoteza fursa ambayo uliona kabisa hii ni fursa ilikuwa inakustahili na ukabaki na vidonda moyoni mwako. Yamkini ulipoteza mahusiano uliokuwa unaona ni mahusiano ya maana sana katika maisha yako na ukabaki na vidonda moyoni mwako. Yamkini umepoteza cheo ambacho ulikuwa unakithamini sana lakini ukabaki na vidonda moyoni mwako. Yamkini umepoteza ndugu, jamaa na marafiki, mtoto wako, umepoteza biashara, lakini hujaacha kumtumaini Mungu ambaye ni mpaji wa yote. Aliyempa Ayubu mara mbili zaidi ndiye atakayekupa mara mbili zaidi ya kile ulichokipoteza katika maisha yako. Pokea kazi mara mbili zaidi ya ile uliyoipoteza mwanzoni. Pokea fursa mara mbili zaidi ya ile uliyoipoteza mwanzoni. Pokea mahusiano ya maana mara mbili zaidi ya yale uliyoyapoteza mwanzoni. Pokea biashara mara mbili zaidi ya ile uliyoipoteza mwanzoni. Pokea mvuto mara mbili zaidi ya ule uliopoteza kabla hujaibiwa nyota yako. Pokea nafasi ya juu zaidi zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa wanakufikiria katika maisha yako. Kwa kuwa yule aliyetoa mwanzo akatoa mwanzo ndiye atakayetoa baadaye, kwa kuwa ndiye aliyetoa mwanzo. See you.